Sana, mimi naitwa Mheshimiwa Bishop Dr. Alpha Mordecai, askofu mkuu wa makanisa ya Life Church Tanzania. Nafasi ya taasisi ya dini kukuza maadili ya vijana, jambo la kwanza ni kuwafundisha neno la Mungu. Ukishajua neno la Mungu, unawafundisha namna ya kufanya kazi ili kwamba wawe tayari kuequip kupeleka neno la Mungu mbele na kusaidia jamii zao. Actually, Askofu Mheshimiwa Eliud Dr. Issangya amefanya kitu ambacho Biblia imekielezea kwamba tukashughulike na watu ambao wako maskini, ambao wana level ya chini, wafundishe, waelimishe, wakishaelewa watakuwa na mwanga kwanza kiakili na kiufahamu namna kulipeleka na Mungu mbele. Lakini pamoja na hilo, tusijikite kuwafundisha neno la Mungu peke yake, pia tujikite kufanya kazi kama vile alikuwa anafanya Paulo, kwamba alisuka mahema ili asimlemee mtu. Unapata elimu inakusaidia kuondoa ujinga, inakusaidia kufanya uelewe namna ya kushirikiana na watu, jamii, kwa sababu utakwenda kukutana na watu ambao ni primitive, watu ambao wanafahamu ndio. Kwa hiyo wanategemea kupata kitu cha busara kutoka kwako kama mtu uliyesoma. Kwa hiyo kuinua mabega sio policy ya Mungu wala sio mpango wa Mungu katika maisha ya vijana, hasa wanaomjua Mungu. Kwa vijana waliopata elimu sasa hivi hapa, mwito wangu kwao kama nilivyowaambia, waende wajinyenyekeshe, washirikiane na jamii, wafanye kama vile mkuu wa chuo cha hapa Mheshimiwa Dr. Askofu Eliud Issangya amewafundisha, wamepata mahala pa kulala bure, chakula bure. Na leo ndio nimeshangaa, sijawahi kuona, nimehudhuria mahafali mengi, lakini mtu anakupa cheti pamoja na Biblia. Sasa ukipewa Biblia maana yake umepewa mule, umepewa chakula, umepewa kiwanja, umepewa nyumba, umepewa gari. Cha msingi namna kutembea na Mungu na hivyo vitu kwa pamoja, ili uwe msaada kwa jamii.
Ulimwengu unatungoja, unangoja vijana hawa ambao wamemaliza chuo leo, na kwa kweli tuna mategemeo makubwa, na kwa serikali pia ninaamini ina mategemeo makubwa sana kuweza kuona ni nini wanakuja kufanya. Wametimiza lengo lao na pia wito wao wa kuweza kumtumikia Mungu, na sasa wanakwenda katika shamba la Bwana kuanza kazi mijini, vijijini. Haya yote tunaamini kwamba watafanya kazi nzuri, hasa mambo ambayo sasa hivi yaliyoibuka ya ushoga, usagaji, ni kazi ambayo wanakwenda, hizo ni kazi ngumu ambazo wanazianzia kwa sasa hivi, kwamba wapate jamii nzuri, jamii ambayo inatunza maadili, na pia wasaidie serikali. Na pia Mheshimiwa Rais anawategemea sana, hasa watumishi wa Mungu katika kuendesha huduma hizi za kuweza kutengeneza jamii yetu iweze kuwa na tabia nzuri, iweze kuwa na maadili mema, na pia waweze kufanya kazi ambayo itazaa matunda na kusaidia jamii, serikali na wanadamu kwa jumla duniani.
Kwa majina ninaitwa Paulina Benedicto Paul, ni mhitimu wa chuo cha Sakila cha Biblia. Mimi ninaisapoti serikali ambayo ipo inayotuongoza kuanzia Mama Samia na mpaka viongozi wanaoendelea. Kama vijana tuliohitimu tunaahidi kwamba tutaifanya kazi ya Mungu tukishirikiana na serikali, na hiyo kazi ya Mungu tunaomba tu pia serikali tuunge mkono pindi pale ambako tunahitaji msaada wao watusaidie, lakini sisi vijana tunahakikisha ya kwamba tutafanya yale mapenzi ya Mungu, lakini pia tutafuata sheria za nchi.
Kwa majina yangu naitwa Paul Helman Limo. Kwa hiyo ambacho mimi nawashauri kwa vijana wenzangu, wasijikweze, wamtumikie Mungu kwa roho na kweli, wajishushe, wanyenyekee kama Bishop wetu Askofu Eliud. Tumeona kwamba amenyenyekea sana kwa kipindi cha muda mrefu na tumeona mafanikio yake mpaka sasa. Kupitia elimu hii ambayo tumeisomea hapa ni itatusaidia kukaribiana na changamoto mbalimbali na pia katika maendeleo ya jamii na hata kwenye sekta ya vijana pia itatusaidia na kujikwamua na mambo mbalimbali.